Ambacho hakieleweki, lakini sisi wazazi tunafumba macho, tunasema pambana. Wakati huo Mwakioma anaendelea na kipindi cha biolojia shuleni. Huyo mtoto kesho akija ni kumwaibisha Mwakioma. Wenzake wapo darasani wanasoma, yeye yupo na bodaboda mtaani, akirudi ni F. Ukisikia wahitimu wa Mbuga Sekondari walikuwa 10, aliyepata si mmoja, wengine bendera. Sio vizuri wazazi wangu au wazazi wenzangu, sio vizuri. Kwa hiyo hebu tuwe ni chachu ya maendeleo ya taaluma shuleni kwetu. Shule hii imejengwa kwa ajili yetu sisi. Tujivunie kuwa na hii shule ya sekondari. Maeneo mengi Tanzania hayana shule za sekondari za karibu. Wazazi wenzangu, wazazi wangu, hebu tuweni chachu ya maendeleo kwa watoto. Na nyinyi wanafunzi muheshimu wazazi. Mzazi anakukemea, bwana nenda shuleni, fanya yako, na mzazi unalizika. Halafu kesho mwanao akitoka na division O unaanza kuwalaumu kina Plasidi. Sio kweli. Kwa hiyo hebu wazazi wetu tuweni chachu ya maendeleo, tuweni chachu ya maendeleo. Wazazi tunaelewana? Wazazi tupo? Wazazi tupo? Tuonyeshe mkono kidogo wazazi. Wazazi tupo? Asanteni, asanteni. Wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo? Mheshimu wazazi na walimu ili kupata taaluma bora kutoka Mbuga Sekondari. Kuna changamoto kadha wa kadha katika shule yetu. Kuna changamoto ya ukosefu wa mwalimu wa hesabu, kuna mwalimu wa biolojia, fizikia. Niwaombe sasa nyinyi wanafunzi mnaoendelea kusoma Mbuga Sekondari na mliokwisha kuhitimu Mbuga Sekondari, MC kanifurahisha, ningekuwa na buku ningemzawadia. Alimwambia MC namba 2, do you know am I a product of Mbuga Sekondari? MC namba 2 macho. Kwa hiyo nilipenda sana kusikia MC wa leo ni zao la Mbuga Sekondari. Kwa hiyo tujivunie kuwa na vijana wanaoenda kusoma na kukumbuka nyumbani. MC, hongera sana. Hongera sana kwa kukumbuka kwamba kuna wadogo zako uliwaacha, kuna mtoto wa kaka, wa dada, wa shangazi, madini ulioenda kuyapata ukakumbuka kuyarudisha nyumbani. Hongera sana. Lakini pia walimu wote, walimu wa field, walimu mnaojitolea baada ya kumaliza masomo yenu, popote mlipo, mpunge mkono ili tuzione product za Mbuga. Labda ni moja. Unasimama tu madam, unasimama tunakuona. Samahani. Tupunge mkono product za Mbuga Sekondari. Hongereni sana. Ndio sijakuona. Au sio product ya Mbuga? Dongwara, sijakuona bwana mdogo. Ah, sawa sawa sawa. Hongereni sana. Rai kwenu ninyi Pre-Form 5 mtakapoenda kujiunga na masomo ya juu, mkumbuke mlikotoka, kwamba kuna wadogo zenu wapo wanakuja. Hayo madini usitake kuyapeleka pesa Mtwara, Iringa kabla hujaajiriwa, lakini ukiajiriwa hayo madini yapeleke. Lakini kabla ya kuajiriwa, naomba Mbuga. Ukirudisha mbuga utakuwa ni chachu mojawapo ya maendeleo ya taaluma ndani na nje ya shule yetu. Ni wengi watajifunza kupitia wewe. Naamini kuna wengi mnatamani Bwana Dongwara MC wetu, na mimi ningekuwa na elimu kama ya MC. Samahani jina sikujui bwana.
Shaulini.
Shaulini.
Naam.
Sawa. Wengi mnatamani leo hii ningekuwa na elimu kama Bwana Shaulini. Kwa hiyo basi Pre-form 5 siwezi nikawaita form 5 kwa sababu hamjawa mpaka iwe pre-form 5. Pre-form 5. Baada ya masomo yenu ya juu, madini kwa watakaoenda taaluma ya ualimu, madini hayo tunayahitaji kwetu. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Kimende unanielewa? Kama mnanielewa, asante. Tuna changamoto ya kisima. Changamoto hii naamini kabisa itakuwa inakwamisha pakubwa sana maendeleo ya taaluma shuleni kwetu. Uwepo wangu mimi leo na uwepo wa kabineti yangu au uwepo wa msafara wangu, naona kama imeenda kutibika. Makofi tafadhali. Lakini pia tuna changamoto ya vifaa vya kufundishia kama kompyuta na TV. Naamini kabisa changamoto hii nayo inaweza ikatibika kwa 85% mpaka 90%. Sasa inakuwa ni kazi kwenu ninyi watoto wetu, wadogo zetu, kuvifanyia kazi hivyo vitu tunavyowaletea, kwa sababu tunajua umuhimu wa elimu. Tumeamua kuwaletea vifaa hivi, tunasema ushindwe wewe. Kuna changamoto nyingine ambayo changamoto hii ni ya michezo. Kusema kunakuwa na changamoto ya vifaa vya michezo. Amwaye mwana michezo eh? Popo, mnaelewa? Sawa. Hii ni faida ya elimu. Naongea Kiswahili na kipitisho kidogo. Kama ulikimbia maji ya asubuhi, shauri yako. Mtazame jirani, mwambie kama ulikimbia maji ya asubuhi, shauri yako. Mzee Mcheko, hujamtazama jirani. Mtazame jirani, kama ulikimbia maji ya asubuhi, shauri yako. Hata wazungu wamo. Sawa. Changamoto ya michezo, kuna uhaba wa jezi za futiboli, netiboli na mipira pia. Nitakuwa kama marehemu hayati Magufuli, ni hapa kazi tu. Namuomba mwalimu wa michezo na timu kapteni wa timu ya shule ili tuanze kufanya kazi, tupunguze na maneno. Kuna watu wana njaa, kuna watu wamechoka. Mwalimu wa michezo na timu captain, tuanze kufanya kazi. DJ, niletee mwalimu wa michezo na timu captain.
How are you?
I'm fine.
What is your name?
My name is Hussein Hussein Gwembe.
Okay. Okay. Thank you. Hey, tulisema wazungu wamo. Which form are you? Haya, sawa. Naomba nipokelee huo mzigo. Fungua, fungua. Tutaanza na kukabidhi jezi za michezo Mbuga Sekondari. Form 4. Kimende, soma yako, umemaliza shule. Ukihitaji omba mechi haraka haraka. Kapteni, unaweza ukajaribia jezi wakakuona kupendeza. Nitamkabidhi mwalimu wa michezo, utamkabidhi kapteni wako ili aijaribie kidogo, aone kama inafaa. Uongo uongo. Wewe kapteni, wewe baba mwenye nyumba uwanjani, sio darasani. Unaweza kuomba kidogo asepea. Tulie kidogo, watu wanachukua mgongo wanapiga picha. Sawa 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 kapteni. Makofi kwa kapteni. Makofi kwa kapteni. Form 4 tusimame. Tusimame form 4. Haya, makofi kwa kapteni. Kimende sikuoni, Kimende sikuoni. Kimende sikuoni. Sawa, kapteni yupo anakuwakilisha bwana Kimende. Sawa. Hizi ni jezi zitakazotumika na football, yani timu ya wanaume. Changamoto hiyo naamini tumeimaliza. Jamani wazazi, hata makofi kidogo kwa mgeni rasmi. Makofi hadi najiombea. Mwalimu Shaurini, hata makofi hamna. Mwalimu watumishi, hata makofi hamna. Haya, jezi za netiboli na hili tarehe 17 siku kama ya leo ya mwezi ujao nitakabidhi jezi za netiboli. Leo tumeamua kuanza na baba. Mama, tarehe 17 nawe utakabidhiwa jezi zako, na kuna mpira, na hii sio mpira tulipisha namna ya usafirishaji, ila huo mpira upo unakuja. Ukishafika maeneo haya, nao pia utakabidhiwa kwa Sport and Game Master and for your captain. Tuna changamoto ya hosteli kwa wanafunzi. Ndugu wazazi, changamoto hii ni kubwa, na changamoto hii kama tukiweza kuitatua kwa wanambuga, elimu kwetu itakuwa ni kama kunywa maji. Nasema hivyo kwa maana moja, changamoto ya hosteli ni changamoto inayopaswa kumgusa mmoja mmoja katika jamii. Baada ya kuguswa kwa mmoja mmoja, tunalifikisha sehemu husika kwa ajili ya kupata msaada wa chochote. Kwa hiyo wazazi, Ndugu wananchi wa Mbuga, kama ukisikia labda kuna mchango wa hosteli shuleni, tuweni watu wa kuonesha moyo wa kujitoa. Unaweza ukaalikwa, bwana, kesho tunakuomba ukatusaidie ndoo mbili za mchanga kwa ajili ya ujenzi wa hosteli. Usisite, hiyo ni faida ya wewe na kizazi chako, kwa sababu utakuwa una mtoto anasoma Mbuga Sekondari. Hata kama bado hajafika Mbuga Sekondari, atakuwa Songa Mbele shule ya msingi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naye atafika Mbuga Seko. Kwa hiyo usije ukasita kuja kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa hosteli. Na ikumbukwe hosteli ni jengo la miaka mingi, haliwezi kabomoka kesho kesho kutwa. Anaweza kalitumia mtoto, mjukuu, kitukuu, kizazi chako chote. Kwa hiyo utakapopatiwa taarifa hiyo, tuweni wasikivu wa kujitolea juu ya hilo jambo. Ndiyo jengo la serikali, lakini pia lazima uoneshe nguvu. Kuna changamoto ya kisima. Changamoto ya kisima nilisema kwa leo 80% mpaka 85 itakuwa bye bye form 4, 3 4 5. Fanya bye bye. Kama tunawaaga vile bye bye. Tuseme changamoto ya kisima Mbuga Seko bye bye. Haya, asante. Changamoto ya kisima nitachangia shilingi 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa kisima. Lakini pia nitachangia shilingi 100,000 tena kwa ajili ya ununuzi wa kompyuta pamoja na smart TV kwa ajili ya kufundishia. Jumla itakuwa ni shilingi 200,000. Lakini pia nina msafara nilioambatana nao baada ya mimi kuchangia kuweka kibunda mezani, nitakaribisha msafara wangu nao kwa ajili ya kuniunga mkono. Sijawatambulisha. Kabla ya kufanya tukio hilo kubwa, nitawatambulisha na tutaanza kufanya makubwa katika viunga hivi vya Mbuga Seko. Makofi tafadhali. Upande huu mnaugua kidogo, mbona mmenuna? Mtabasamu basi. 345. Kama sio nyinyi ni nyinyi, ni nyinyi. Bisuluni sijamuona, yupo? Hayupo? Bisuluni? Okay, sawa. Maneno kidogo na vitendo vinaonekana. Sawa, DJ, nisikuchoshe. Nilisema changamoto ya kisima nitachangia kiasi cha shilingi 100,000 ya Tanzania. Na mkabidhi mkuu wa shule. Hiyo ni kwa ajili ya kuanza Sauti, watu wanaumia. Mkuu, imekamilika? Wazazi hawajakusikia mkuu.
Zimekamilika 100,000.
Lakini pia nitatoa 100,000 nyingine ambayo ni kwa ajili ya ununuzi wa kompyuta.
Wamama bado vigelegele, hatuvikosi bado vigelegele, hatuvikosi. Piga kelele. Kama hivyo.
Asante, asante. Niliwaambia asilimia 80 85 baadhi ya changamoto tutazitatua. Hatujamaliza. Napenda kuanza kutambulisha msafara nilioambatana nao. Nitaanza na kakaangu. Nilisema wazungu wangu kuna my classmate yupo hapa Msakrimo. Unajua? Wasalimie,
Waambie wewe ni classmate wangu.
Jamani, asanteni sana. Kwa majina naitwa Dua Said Ngwala, ni mzaliwa wa kijiji cha Iputi, kata ya Mbuga, na furaha ya kutosha sana. Ni mwanafunzi ambaye nimesoma naye, nimekuwa naye na nikishirikiana katika shughuli mbalimbali za michezo na elimu. Amekuja kufanya kitu kikubwa sana katika kata yangu. Hili ni deni. Kwa mtu mwenye akili timamu lazima atambue hili ni deni. Ameondoka kwao, amekuja kufanya kitu hiki kwangu, na mimi natakiwa nikafanye kwao. Sina mengi ya kusema, naendelea tu kuangalia tu la ambayo mimi naipenda. Wadogo zangu wote tusemeni amen. Hii ni amen. Hii ni nuru ambayo imeanguka ndani ya uwanja huu wa Mbuga Sekondari. Ni jambo la kufurahi, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana hii ni neema, sehemu nyingine haijapatikana, imepatikana Mbuga Sekondari. Nashukuru sana wazazi wangu, namshukuru sana Nyaiti Agrovet, ni mwanafunzi niliyosoma naye, nimekuwa naye, lakini leo amenionyesha kitu amazing. Hii ni surprise kubwa sana. Nashukuru sana, shukuru sana Nyaiti.
Huo ni ushahidi. Huo ni ushahidi kwamba maji ya asubuhi siku ya kimbia. Maji ya asubuhi siku ya kimbia. Nisingekuwa na classmate wangu nikasema huyu jamaa anatokopea. Miaka mitatu chuoni nikakutana na mwamba katika harakati za hapa na pale, tumekutana tena Mbuga.
Asante bwana Dua. Nitaanza kutambulisha msafara wangu. Nitaanza na kaka yetu mkubwa. Nipo na kaka Ufadi. Tuwapungie mkono wananchi wa Mbuga. Huu ni msafara nilioambatana nao. Lakini pia sina neno la kuongea ili akajua kwamba bwana mdogo au kaka yangu au rafiki yangu neno kaongea. Mnayemuona hapa mbele, bila huyu pengine wilaya ya Ulanga kijiji kata ya Mbuga mimi nisingefika. Alinipa location kaka Shija Mkwanja. Sina neno nitakaloongea ukahisi kwamba rafiki yangu kuna neno kaongea. Yote kwa yote, Mwenyezi Mungu akubariki sana katika kazi zako za mikono yako, kazi za kila siku. Mungu akuongezee. Ni rafiki yangu sana kutoka Mwaya, ndo aliyenipa direction ya kufika hadi huku. Asante sana kaka Shija. Naye nipo naye kwenye msafara wangu. Hey, mabodaboda mpo? Mabodaboda.
Wanamjua. Moga zikiisha, breki shoes zikiisha, breki padi, wanamuona kaka yetu, bosi wetu, bosi wetu. Kungekuwa na bodaboda mmoja karibu, ningemuita akaja hata kumbeba. Mabodaboda mpo? Naona mpo vijiweni. Napenda kumtambulisha kaka Maona. Maona. Jamani, akina mama makofi vigelegele hamna. Naye nipo naye kwenye msafara. Naendelea. Kuna dadangu, tulipowasili ofisi ya mkuu wa shule, kuna mtu akauliza, huyu ndo Mama Samia? Nikamwambia angalia vizuri, pengine ni yeye. Akina mama hata makofi hamna. Dada Ade, nesi wetu, nesi unaweza kusema neno.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakubwa shikamoni, wadogo za mchana. Mbele yenu mimi sio mgeni sana kwenu, naitwa Adelina Kimaro, nimetokea huko ndani ndani, wenye mbili wataelewa.
Wenye D mbili wataelewa. Kama hauna D kwenye cheti chako, F tupu. Pole. Sawa. Naye nipo naye kwenye msafara wangu. P45. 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 Asiyeitikia form 5 ataisikia. P45. Mega uitikii au? Sauti yako sisikii. Haya. Bado naendelea. Bado naendelea. Tupo na mzee wa vinywaji. Vyote vinapatikana kwake. Wanamuita Mo Dewi. Okay. Sio Mo Dewi jamani. Maana watu wanataka kuruka kuvunja ukuta hapa, hapana, sio Mo Dewi. Ila ni Mo. Ni Mo. Tupungie mkono wananchi wa Mbuga. Huo ndio msafara nilioambatana nao. Sasa msafara wangu nimeongea maneno mengi, nimetumia nguvu nyingi sana. Ole wenu mniangushe, nirudi kwa mguu. Mkuu, samahani, naomba nipite. Tupo kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Naomba nipite nikae kidogo hapa. Atakayetoa kidogo ambacho sitalizika nacho, MC naomba uniruhusu asirudi kukaa kwenye kiti. Kwa sababu walikuwa na mwaliko. Nikirizika, MC chukua mic hapa. Chukua mic hapa. Tupo kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Uongo uongo.
Kweli.
Uongo uongo.
Kweli kabisa.
MC nisaidie, nianze na nani nimuite aje hapa kwa ajili ya kujazia nyama nilizoweka.
Naam.
Najua nimeweka kimzigo ili uitwe mzigo. Nitie wa kwanza, wa pili nitamuita mimi.
Mimi nadhani tufuate alfabeti.
Alphabetical.
Alfabeti.
Raha ya msomi angekuwa mwingine angenitie Zainabu. Tunaanza alphabetical.
Naam.
Asante msomi mwenzangu. Alphabetical.
Mwenye A anafuata, anaanza mwenye A.
Nasema mwenye mbili ataelewa.
Na ikiwezekana atoe kituo kushinda mgeni rasmi.
Utakuwa unahesabu mkuu, utapokea, utatuwasilishia kwamba Adelina katoa kiasi gani. Tutamruhusu kwenda kukaa. Tutakuruhusu kwenda kukaa tukilizika. Kaka. Katoa shilingi 50,000.
Mwenyekiti ametoa shilingi 50,000.
Kwenye 200,000 ya mgeni rasmi, mkuu, tuende na hesabu, ukijumlisha 50. Waliosoma wanaelewa. Eti form 4 inakuwa shilingi ngapi? Ila mimi sijalizika, namuomba aongeze 11 arudi akae kwenye kiti chake.
11.
Utarudi kwa mkuu.
Ataongeza yeye hiyo 11.
Basi kakae, nitaongeza. MC, MC, wa pili namleta mimi.
Naam. Naam. Haina shida.
Namfuata mimi.
Haina shida. Wajibu wako.
Kakangu. Tupo kwa ajili ya kujenga shule yetu. Nipo na kaka. Najivunia kuwa na kaka. Hawezi akaniangusha, anaweza akatoa zaidi ya mgeni rasmi.
Anaonekana kabisa.
Mkuu, samahani, simama kidogo, pokea zawadi kutoka kwa kaka. La ya kaka katoa kibunda.
Mpaka ziishe.
Mpaka asifikirie kununua bonus mpaka ziishe.
Ziishe. Yaani ziishe.
Hata kwa MC naweza. Mkuu.
Kaka yetu ametoa 100,000.
Mimi nilisema kwamba mimi ni kipande, kuna likipande likaka. Kipande tunasema likaka. Mkuu. Mwenyekiti, samahani, simama. Kaka niuliza swali, naruhusiwa kukaa, naomba mwenyekiti umjibu. Maana kuna baba mwenye nyumba wa shule. Kama anafaa kwenda kukaa kaka, mruhusu. Mimi sina jibu la kumjibu kaka.
Sawa. Kama nikiwa mkuu wa shule na ni baba pia, basi kwa heshima ambayo alionyesha mbele yetu na kwa umma huu, namruhusu, inatufaa.
Ni wewe umesema, sio mimi. Nashukuru.
Naam.
Kaka Shija. Mwalimu Musa. Mwalimu Musa. Upo karibu? Kimbia kidogo, najua wewe ni mwanaspoti.
Mwanariadha kabisa.
Sasa, kaka Shija, kama kuna maelekezo kidogo, ndio maana nimemwita msomi. Shikilie hicho kidude, elekezwa. Kama una D mbili utadondosha simu ya watu.
Ashaelewa D mbili hapo.
Hana D mbili, ana A, B na C basi.
Ana F.
Usikate kichwa, simuone unakata kichwa. Lakini tunachukua vyote.
Mwalimu, umeelewa?
Sio tu hapo, ile usikate kichwa.
Usifikiri kama tunakabana uwanjani.
Uzuri zaidi ana D mbili.
Ana D?
Mbili.
Haya, sawa. Zamu ya kaka. Mkuu, naomba usimame tena. Najua huyu ni rafiki yangu, ndo aliyenionyesha direction ya kunifikisha Ulanga. Naamini anaweza akawa zaidi ya kaka Maona. MC, mimi ni MC.
Naam.
Sema leo tu umenivalisha koti zito.
Naam.
Nilikuwa nikifanya hivi inakuwa zito sana. Ila naweza. Naomba mkabidhi mic kwanza. Afanye yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninayo furaha kubwa sana kuja kuhudhuria katika sherehe ya mahafali ya kidato cha nne Mbuga. Nilipopewa mwaliko na kakaangu kwa ajili ya kumsindikiza na kuja hapa, aliponitajia tu ni shule ya sekondari Mbuga, sikuwa na hofu. Akaniambia tarehe 17, nikaanza kupiga hesabu tarehe 17 itakuwa siku gani?
Kama itakuwa Jumamosi itakuwa changamoto, maana nitakuwa kanisani. Lakini nilipokuja kuangalia ikawa ni siku ya Alhamisi. Nikasema rafiki yangu, kaka yangu, siwezi kumwangusha, lazima nitaambatana naye. Mbuga mimi mara ya pili kufika hapa. Ni siku hivi karibuni nilifika hapa na nashukuru mkuu wa shule
Alinipokea vizuri.
Nashukuru mkuu wa shule alinipokea vizuri. Tulikuja kufanya sherehe ya hasa ya wanafunzi kidato cha 4 wa Adventista wa Sabato. Tulifanya vizuri, nilifurahia sana huduma ambayo alituonyesha mkuu wa shule ya Mbuga. Makofi kwake tafadhali. Na baada ya kuona hivyo sasa, nimeona ni afadhali niweze kufika hapa kuja kuungana naye na kujenga shule yetu ya Mbuga. Sasa baada ya kusema hayo, sitakiwi kuwazidi kaka zangu, dada yangu, sitaki kuwazidi. Kikwetu ukishaanza kunawa pato la mkubwa.
Asante, asante, asante. Hapo hapo shikilia kidogo. Kinyumbani dada ana sauti. Kinyumbani usivunje maadili ya Geita.
Asante sana. Uzuri,
Usimzidi kaka, sio dada. Endelea.
Siwezi kumzidi kakaangu Mahona kwa heshima na taazima. Kakaangu siwezi kuvunjia heshima. Lakini pia
inawezekana kwa sababu haumtukani.
Kwa namna yote ile, mtu unaweza usimtukane tusi, lakini kutokana na kile ulichokifanya unaweza kuwa umemtukana. Kwa hiyo na mimi sipendi kufanya kitu hicho. Nakuomba rafiki yangu niheshimu sana, na nakuomba sana nimheshimu kaka yangu. Lakini niombe tu kitu kimoja kwamba tunarekodi hili tukio na baadaye tutapost YouTube katika channel inaitwa Mkwanja TV. Kwa hiyo utaweza kuona sherehe hii baadaye.
Mkwanja TV. Unaingia tu YouTube, andika tu Mkwanja TV. Hayo yote unayakuta.
Utakuta na mahojiano ya mkuu wa shule, nilifanya naye mahojiano, kwa hiyo utayakuta kule. Kwa hiyo naomba nitoe ili kuhakikisha zoezi liendelee, nisilisimamishe.
Asante.
Bana mama, mmepoa sana, mmepoa sana. Wala mfurahi maendeleo ya Mbuga Sekondari. Vigelegele kwa wingi.
Jamani, 50,000. Nimepokea 50,000.
Tunamruhusu akae au hii mbili.
Kaka Shija. Kaka Mkwanja TV unaimiliki Mkwanja TV. Natoa shilingi 5,000, naomba nijazie shilingi 10,000 ili iwe 15.
Okay, sawa. Nina dadangu hapo. Siwezi kuaibisha. Dadangu simama.
Mimi ni ndugu.
Dadangu simama. Dadangu nakuomba nitolee 5,000 tu.
Ajazie shilingi 10,000.
Dadangu naomba nitolee shilingi 5,000 tu. Na dadangu.
Okay.
Tunajenga maendeleo ya shule, shule ya sekondari Mbuga. Wazazi nimeona wamechangamka sana. Kwa hiyo siwezi kuacha salama.
Na mimi nilisema
Nimemuona mke wa bosi. Mke wa bosi, mke wa tajiri, Mama Iyogelo, Mama Junior. Simama dadangu, usiniangushe. Hiyo changia 5,000 kwa ajili ya maendeleo ya shule. Karibu sana dadangu.
Msogeze dada, msogeze na mziki kidogo.
Karibu sana dadangu. Jamani, makofi, makofi, makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Karibu sana dadangu. Nimefurahi sana kukuona.
10 tayari ishaongezeka.
Nashukuru sana kakaangu.
Mungu akubariki sana rafiki yangu.
Amina, ubarikiwe pia.
Thanks so much. Here.
Too.
Jamani, nimesoma na mimi. I'm happy to be here. Thank you for your inviting.
Okay, thank you too. Welcome.
Thanks so much.
You can continue with your work.
Thanks so much.
Hey, wazungu wamo. Mkuu, tuendelea. Tunakusimamisha, tunajua na kazi. Ingawa mwalimu huwa hapendi kukaa sana. Kusimama ni kawaida. Vipindi sita umesimama. Napenda kumnyanyua sasa. Kumnyanyua sasa. Mwenye hii kama yake. Nimnyanyue mwenye hii kama yake asogee. Sasa hilo ni siwezi nikaongea maneno mengi.
Imeeleweka.
Mwenye D mbili tayari kaelewa. Kama una F
Wana mama vigelegele, wana mama.
MC, unaweza ukamkabidhi mic tukasikia neno.
Naam. Bila shaka ni mbunge mtarajiwa.
Nani ajui?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Idi Rashidi Tepetepe aka Mabano Moa, hakuna ambaye atakayeshuka. Ndugu zangu, sina mengi sana kuweza kuzungumza, kufanya tu vitendo, si ndio? Kikubwa ushirikiano, wazazi pamoja na walimu,
Atakapoenda mwishoni jambo moja.
ambapo kila jambo ambalo tunalofanya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikasema nisipokea yoyote sasa nitakachokifanya wanafunzi wazazi
Headmaster, najua sio mara ya kwanza kuniona kwenye shule yako, zaidi ya mara mbili.
toa yaani mimi wanafunzi waje wafurahi.
Ndugu zangu, wanasema Waswahili wanasema kwamba haba na haba ndio hujaza kibaba, si ndio hivyo?
Nikasema kwamba
Kwanza tumshukuru ndugu yetu mgeni rasmi, ameleta mwamko kidogo ambao unaweza ukatufaidisha sisi kama wazazi na pia na walimu na watoto wetu ambao waliopo hapa shuleni, si ndio hivyo?
mimi nisiweke, yaani mimi nisipotoa basi wale.
Jamani,
Tusikize maneno matamu kutoka kwa Mo.
ndugu zangu, kila ninapotupa jicho namkuta kuna ndugu yangu, kila ninapotupa jicho nakuta kuna shemeji yangu bosi kubwa ambaye ni yeye anatingisha tarafa hii kwa kununua ng'ombe, yuko pembeni kabisa. Nikizungumza hivi mwenyewe ananijua. Costa mtu yupo hapa. Jamani, mimi ndugu yangu mgeni rasmi, sijui nisemeje, mimi nitachangia ya
Na Mo, unaweza kuwa kama marehemu Magufuli. Unaweza ukasema tu mimi hapa kazi tu, ukafanya vitendo. Nayo inafaa.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Sio lazima useme, unaweza kusema hapa kazi tu.
Okay, haina shida. Jamani, mimi niseme nilichokuwa nacho, ndio maana amesema haba na haba hujaza kibaba, si ndio hivi? Mkuu, samani, labda unaweza na wewe ukaniwakilishia kile ambacho kilichoonekana hapa.
Ndugu yetu ametoa 50,000.
Mo katoa 50,000. Mkushi Mobu Kushi, kama nimekusikia
Anajua Mkusha Mkusha anajua.
sawa, anajua, anajua mimi siyajui. Kushi, Kushi, wewe Nikuuliza karidhika? Kama bado suti inanunuliwa. Uswadi pale hana suti, kakadua hana suti inanunuliwa.
Asante sana ndugu yangu. Najua
DJ unaachia mziki kidogo, achia mziki kidogo. Mkushi. Nilisikia sauti yako. Mkushi, hata kama ukisema ukiwa mijojo, najua hii sauti ya Mkushi. Nilisimama hivi nikasikia sauti. Mo usiniangushe. Sasa Mo katoa shilingi 50,000. Unamruhusu akakae au aendelee kusimama?
50,000 bado bwana Mo, hata 20,000 basi. Unakuwa hivyo. Bwana kujazia 5,000, 15 mwenyewe.
Oa, Mkushi kasema anamjazia 5,000 bosi wake Mo. Mo 15 kidogo kasema bila 20 hautoki. Kwani nimesema mimi? Kwani nimesema mimi?
Jamani, nategemea nimetanguliza kusema nimeanza kumtambulisha shemeji yangu, mke wa kaka yangu Costa Mkoti kutoka Mwaya, na mhitaji hapa.
Suti itanunuliwa.
Na mhitaji mke wa kaka yangu Costa Mkoti, na mhitaji hapa.
Brother yupo, brother yupo.
Okay.
Yupo.
Jamani, zinazidi kuongezeka.
Ndiye leta mziki kidogo.
Tunataka kufika kwake, ila sasa mawai sio mbaya, tafadhali. Asante. Unaniruhusu jamani?
Mpe mic.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nitamuongezea 10,000.
Leta mziki kidogo. Tuko kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu, kama mara vigelegele mayoea. Kazi kuuza uji tu, vigelegele. Hata vigelegele hamna. Nimekuona. Shemeji, asante. Suti ilikuwa inanunuliwa ila umemuokoa.
Wewe shemeji huyo.
Mkuu, mruhusu akakae. Mkuu, naona kama tunatumia muda mwingi, ila haya tunayofanya ndo ujenzi wa shule yetu, ndo utatuzi wa changamoto za shule yetu, na ndio maana nilisema 80% hadi 85% baadhi ya changamoto tunatatua leo. Mnivumilie kidogo. Mgeni rasmi hajachangamka, ana D zaidi ya 2. Sawa. Sawa. Waswadi. Shabiki mwenzangu wa Simba, shabiki mwenzangu wa Real Madrid, shabiki mwenzangu wa The Blues. Karibu.
Sawa na Madrid.
Na nilianza na Madrid. Unaweza ukaniita MC tu. Wala nani? Sheulile? Ah, Sheulile. Sawa. Oswadi, karibu kakaangu, karibu sana.
Asante sana. Nianze kumpongeza mwenyekiti wa shule pamoja na bodi yake kwa kumpa ugeni rasmi ndugu Nyaiti ambaye leo yupo hapa na anafanya makubwa na lengo kuu ili tuweze kuijenga shule yetu ya Mbuga Sekondari. Lakini niwaambie tu machache wanaomaliza kidato cha nne kwamba sisi kaka zenu, niwape taarifa fupi tu. Haya majengo mnayoona hapa, wakati anaanza kujengwa, si tulisomba mchanga kwa kichwa kutoka Lombero kuleta hapa kama wanafunzi form 1, tukiamini kwamba wadogo zetu mnaokuja nyuma mtafanya vizuri. Na ni kweli kwa kushirikiana na wazazi wetu shule imeweza kuimilika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumefanya mambo makubwa kwa wale wana michezo. Ule uwanja mnaoona pale, si ndo tuling'oa visiki vile saa 7 mchana na jua linawaka.
Kwa kusema hivi, nipende kuwashukuru viongozi wote wa kata Mbuga kwa kufanya kazi kubwa ili kuweza kuimarisha shule yetu. Anyaiti, nimeungana kwenye msafara wako.
Poa. Kama karibu.
Wanasema msafara wa mamba na kenge hawakosi.
Usijiite kenge.
Mimi nasema kenge, leo sijavaa suti. Sijavaa suti.
Basi ni suti nakuvulia. Nakuvulia.
Mimi nitavaa suti siku yako.
Haya sawa.
Mwalimu mkuu, utahesabu kiasi ambacho unatoa, lakini pia kwenye msafara huu leo au kwenye mahafali haya ya leo, ngoja kwanza mwalimu mkuu sema nilichotoa, alafu na neno nataka niseme.
Ametoa 10,000.
Asante sana ndugu zangu wazazi wa shule ya sekondari Mbuga, kwenye msafara huu kwanza tusemeni amina.
Amina.
Katika msafara huu tuna mtu mkubwa sana, hii sisi hatujui. Kwenye kero yote watumishi, hivi walimu wangapi mwalimu walikosekana? Watatu. Kwenye msafara huu wa leo au kwenye mahafali haya leo tuna mtu mkubwa ambaye anaweza kwenda kusukuma tukapata walimu hawa kwenye Mbuga Sekondari yetu school, lakini ninyi hamjui. Nataka nimlete kwenu ili mjue kwamba tuna mtu mkubwa kwenye msafara huu, atatupelekea taarifa kwamba sekondari ya Mbuga ina changamoto ya walimu watatu. Namuomba mwenyekiti wa halmashauri popote alipo hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ulanga yupo hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ulanga yupo, ni mtu mkubwa sana, anaweza akachukua yake akatuletea watumishi hapa. Mwenyekiti wa halmashauri wa wilaya ya Ulanga tunakuomba hapa.
DJ na muziki kidogo DJ.
Piga kelele hapa, yule ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, kama tuko tumfahamu.
Namna hiyo
Jamani, huyu ndio mwanamke wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Naamini kwa niaba yake, kwa changamoto zetu, huyu ana nguvu kubwa sana za kuhakikisha tunapata watumishi hao watatu kwa niaba ya kusolve hili tatizo. Na naamini yeye ana uchungu mkubwa sana na sekondari hiyo. Mimi nimetoa shilingi 10,000, mkulima tu, nimeuza mahindi mimi. Nataka nimsikie mwenyekiti wa halmashauri, mwanamke wa mwenyekiti wa halmashauri achangie hapo.
Kwa heshima na taadhima.
Asante. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante. Nashukuru sana, ila sina mengi sana, kwa risala lote nimelisikia, ila ujumbe huu kwa upungufu wa elimu nitafikisha huo ujumbe kwa mheshimiwa bila shida zote.
Amina sana.
Ila mimi kama mzazi nitachangia kidogo, sio sana, ila kikubwa nitafikisha tu ujumbe.
Amina, amina.
Nitatoa 30,000. Mama shule.
Asante.
Wakati huo tunamsubiria Lady Boss analeta maokoto. Watu kwa Jiandaa popote pale walipo watu wa Kwata, wana mama hapa, tutakuwa tunaomba ukumbi maana.
Dada samani. Mwalimu madam ungemwangalizia nafasi ya kakao. Wewe ni mtu mkubwa, mkubwa mno. Waswadi. Mkuu wa shule. Wewe ni yeye hapo. Mkuu. Waswadi hesabu yake inasema shilingi ngapi? Ikamilike 50 Waswadi tunakuachia unarudi kukaa. Fanya unaweza ndani ya dakika moja.
Asante sana. Asante. Mimi naamini miongoni mwa watu tunapambania shughuli hii,
Unaongea maneno mafupi, vitendo kwa wingi.
nafikiri wapo.
Usiandikie esi ya kondo economy mzee.
Haina shida ndugu. Amina. Amina Buru. Amina Buru mke wa Feri. Shule hii tumesoma wote. Njoo tuchangie maendeleo ya shule.
Sawa.
Amina Buru mke wa Feri. Mke wa Feri Jwalila. Hii shule tumesoma wote. Njoo tuchangie maendeleo ya shule. Popote ulipo, Amina mke wa Feri Jwalila. Amina mke wa Feri Jwalila.
Yupo? Yupo?
Yupo.
Okoe muda kidogo.
Chapu chapu. Tumebeba mchanga wote.
Ilete. Unaweza ukampokea. Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kristo.
Tumaini letu. Mimi naahidi Jumapili hapo huyo aliwalikwa mgeni atakuja kuichukua na atafikisha sehemu husika 10,000.
Waswadi mkae. Mkuu. Bado nipo. Kwa heshima kabisa. Kwa heshima kabisa. Kwa heshima kabisa tena. Najua ulichelewa katika harakati za hapa na pale za usafiri, ulitukuta tushafika. Ulitukuta tayari si tupo, tukakupokea. Mwenye uchebe kama mimi, kijana wa Angela, kijana wa Gamondi. Basi kama hujijui na kuita jina lako. Kijana wa Gamondi, shabiki wa mwananchi, mwenye uchebe kama mimi. Kama haupo si useme, kama timu yako umekataa si useme. Kwani ni ukoo? Kwa Gamondi hakuna ukoo wako, unaweza ukahamia huku. Kwa mimi da. Blaza. Blaza. Sheranda. Salamu alaikum. Poa, sisi tuna nguvu nyingi, si kwanza wanaume bana.
Naam.
Salamu alaikum shehe. Najua ni changamoto za usafiri zilitokea tukakukosa tukakuacha.